Sasha, haya kaa hapo. Kaa hapo kwanza na uanze kula. Kula chakula kwanza alafu kisha tutaongea. Dada, mi nimeshiba.
Hebu kula chakula huko. Umekula huko hukutoa taarifa kuwa huli leo nyumbani. Chakula kimepikwa kingi. Haya, kula. Siku nyingine utoe taarifa kwanza, sawa?
Yaani shemeji alinikata jicho na mimi nilimtazama kwa hasira. Ananiambiaje hivyo mimi? Mbona jana mkewe alimbembeleza? Basi kisha niliendelea kula chakula. Nilikula kwa kujilazimisha tu, ila nilikuwa nakula kama staki. Wakati nakula, dada akaniambia, Sasha, kwa nini leo umeondoka bila kuaga asubuhi? Eh? Nilikuwa na haraka sana dada. Kuna kazi nilikuwa naenda kuikamilisha ili nikaiwasilishe kwa bosi. Ndio maana nilitoka mbio asubuhi. Naomba mnisamehe kwani nilikuwa tu sijaaga. Isijirudie hii tabia, kwani sio tabia nzuri. Hata kama una haraka ungetuma hata message tu kwenye simu. Simu yangu mi siipo jamani hewani wakati wote na unafahamu hilo. Mi ningeelewa. Sawa dada, nimeelewa.
Si nilisema mimi? Ukiona ameondoka mapema ujue anawahi, kuna kipolo cha kazi yake jana, si ndio mamdogo?
Ni kweli mwanangu, wala hujakosea. Okay, sawa basi. Ila tu uwe unatoa taarifa. Hivyo ndivyo tunatakiwa kuishi watu. Haya Sasha, wiki hii inayokuja natarajia kwenda tena kwenye biashara zangu. Hivyo ukiwa hapa nyumbani usije kufanya tena kama hivyo unavyofanya leo. Sawa? Sawa, nimeelewa dada. Nilikuwa nachukia sana kuulizwa maswali kama hayo. Basi tu nilijikaza nikajifanya kama vile hakuna kitu. Basi tulimalizia kula chakula na baada ya hapo nilisafisha meza kisha nilielekea chumbani kwangu na kuwaacha wao wakiendelea kukaa hapo sebuleni. Basi niliingia zangu chumbani, nilikuwa na hasira mno. Kwa nini Alex ananifanyia hivi? Upendo ndio huu alioniahidi kweli? Nililia sana, nilijikunja kitandani kwa uchungu. Baadaye kama mida ya saa 8 usiku, shemeji Alex alikuja na kuingia chumbani kwangu. Kisha alikuja hadi kitandani kwangu na kunikumbatia. Nilishtuka na kumtoa mikono yangu nilipomuona ni yeye, nikaanza kulia. Basi alinikumbatia tena na huku akinifuta machozi. Alinibembeleza na kuniambia, usilie Sasha, najua una hasira sana. Ila jua hatupaswi kuonyesha dalili zozote hapa. Umenisikia? Hatupaswi kuonyesha dalili yoyote kwa Mama Valentino na unalijua hilo. Nakupenda sana. Tafadhali nielewe. Nielewe basi, nakuhitaji mno, ila tunapaswa kuwa na uwezo wa kuficha siri. Nilimwambia hivyo na yeye akanielewa. Basi sasa mimi nikamuuliza, mbona hukuja kunifuata mimi kazini? Umeona? Basi Alex alijibu, Mama Valentino alinipigia simu, kuna kitu aliniagiza. Hivyo nilitoka mapema sana, japokuwa nilikuwa na hasira mno. Basi uliniudhi pia kuondoka asubuhi bila hata kuniambia, na hivi unajua jinsi gani ninavyokupenda, ndio na yeye alivyokuwa anajitetea. Nilimjibu, hata kama, mbona hukujali mimi kuondoka kwangu Alex? Shemeji Alex alinijibu kuwa nilichukia Sasha, unajua mimi huwa sipendi uumie bila sababu, alafu na wewe unajiumiza mwenyewe makusudi. Niliona unanidharau sana, kwa nini ufikirii japo kidogo? Kumbuka hapa tuna mtoto na hatakiwi kuathiriwa na kabisa na chochote na mapenzi yetu. Hivyo Sasha, nakuomba usiniletee huu mchezo tena bwana. Haya, nataka ujijali mwenyewe na unifikirie kwa upande wangu na mimi. Kingine naomba jaribu kumuheshimu dada yako, asigundue kama kuna kitu chochote kinaendelea kati yetu. Nakupenda sana Sasha. Tulia basi nikupe raha. Najua una umri mdogo, ila hili ndio tatizo la mabinti wadogo. Hebu njoo hapa. Nimeyataka mwenyewe na moyo ndio huo umependa kuliko. Basi alinivuta na kunibembeleza pale, alinifanya nimuelewe, si unajua tena mapenzi. Nililainika na kuachia mchezo uendelee.
Alinitoa nguo kisha alinipa show ya maana kwa staili mbalimbali hadi ya kushikilia ukuta, alinipa zote tamu. Basi nilijua nikibinua hivyo na yeye, basi naomba nisiendelee sana. Basi mambo yakawa mambo, hali ya hatari he, na sauti laini nakwambia kama ya kumtoa nyoka pangoni. Ilimfanya aongeze kasi ya show, na vile alivyo na mkono mkubwa, kifua kipana, ana miraba minne, anavutia sana. Nilivurugwa sana kwa show hiyo, na ukizingatia ilikuwa ni kama msamaha. Asikwambie mtu, hadi tunamaliza show tulikuwa hoi kwa raha. Basi nilimuomba tulale wote. Alinijibu tutalala sana tu, kwani dada yako anaondoka, sio muda nitakuwa kila siku nakula mzigo, si ndio unataka? Nilimjibu ndiyo, dada kafaidi vya kutosha, zamu yangu mimi saizi. Shemeji Alex aliinuka na kuingia bafuni, akajisafisha na kutoka. Nilimfuta maji na taulo, kisha aliondoka chumbani kwake. Na mimi nilioga kisha nikarudi kulala. Hasira zote ziliisha, nikawa na furaha tena. Niliamini tena katika penzi la shemeji. Hatimaye kulikucha tena, tuliamka na ratiba zetu za kila siku. Tulienda kazini na baada ya kazi tulirudi nyumbani na maisha yetu. Hatimaye siku ya dada kusafiri, aliondoka kwenda Uturuki kuchukua bidhaa zake. Tulifurahi sana. Shemeji alinichukua na kunipeleka hotelini kwa ajili ya kufurahia wakati huo. Valentini yeye tulimpeleka katika klabu za kujisomea. Tulipoingia tu kwenye chumba cha hoteli, tulianzia mlangoni hapo hapo. Aliniparamia shemeji na kuanza mambo. He, yani mpaka nikachoka jamani. Ndipo alinitoa sasa kila kitu. Jamani, mimi naomba niongee tu kiutu uzima. Basi aliingia taratibu huku akiwa kanishikilia. Alinipa taratibu utamu zaidi ya asali. Niliitikia kwa sauti laini huku natokwa na machozi kwa raha na ililia. Tulifanya siku hiyo hadi saa zilikuwa zimeenda. Nikamwambia Alex tumwahi mtoto atakuwa katoka. Alinibeba juu juu huku tukiendelea na mechi hadi anamaliza kwa raha. Nilijikuta natoka. Tulipomaliza tuliingia kuoga pamoja. Mambo yalikuwa moto moto, maana dada ndio kaondoka tena, na Valentino alikuwa tumempeleka kwenye magrupu ya kujisomea, hivyo tulikuwa na uhuru siku hiyo. Tulipokuwa bafuni nako tulikiamsha, asikwambie mtu. Nilishikishwa ukuta huko huku niki ilikuwa inaingia vizuri jamani, acheni tu. Alex ni mwanaume anayejua sana jamani, na anajua kumuhendo mwanamke jamani. Alinipa show nzuri sana hadi tulimaliza tena, tulifika wote kwa pamoja na nilifurahi sana, niliona raha. Nikamwambia naomba Alex usije thubutu kuniacha mimi. Alex akanibusu kisha akaniambia, kwa nini nikuache? Siwezi kukuacha hata iweje. Nilimkiss pia nikamwambia asante, kisha nikajisafisha nikavaa, kisha tukatoka kwenda kwenye. Wakati tunatoka tulipita sehemu, tulienda kuchukua mdada wa kazi, ilikuwa kwenye kampuni moja hapo mjini. Kisha tulienda sokoni na kununua vitu vya kupika. Tulifika nyumbani, nilimuonyesha binti chumba chake, kisha nilianza kumpa maelekezo. Wakati huo shemeji aliingia chumbani kwangu kujipumzisha. Nilipomaliza nilisema ngoja niingie chumbani kubadili nguo zangu, kwani tayari niko nyumbani sasa. Nilimkuta shemeji Alex kalala chumbani kwangu. Nilifurahi na kumwambia kuanzia leo utakuwa unalala humu humu na mimi. Alex alinivuta kitandani na kuniambia ndio nimeanza leo sasa. Basi nikamwambia ngoja nikapike chakula kitamu anachopenda Valentino. Haya, nenda mlete, mimi naandaa chakula. Shemeji alinijibu, kwa nini uende wewe? Muache dada apike. Hebu kaa na mimi hapa, Valentino nitamwagizia mtu amlete. Nikamwambia basi. Nilienda jikoni nikampa maelekezo mdada na kisha nikarudi tena chumbani.
Tukawa tukifurahi, tunaendelea kufurahi na kucheka pamoja. Tulikuwa tunataniana, mambo yalikuwa ni raha tu, kwani tuna uhuru sasa, hakuna mtu wa kutubana. Tulikaa kwa furaha. Tangu dada aondoke, shemeji alikuwa analala chumbani kwangu, lakini Valentino na dada wa kazi tulizingatia wasijue hilo. Nilikuwa kama mke kwa shemeji, kwani haki zote nilizipata muda wowote, nilikuwa ni mwenye furaha tu. Siku moja nikiwa natoka chumbani kwangu na naelekea sebleni, shemeji alikuja kwa nyuma na kunizuia. Alinishika, nilitulia tuli, ndio vitu napendaga muda wote tuchezecheze. Nilimwegemea naye akanibusu na kuniambia nakupenda sana, na mimi nilimjibu nakupenda pia. Basi tukiwa hatuna hili wala lile, kumbe Valentino alitoka chumbani kwake, alikuwa kwa nyuma yetu, hivyo alisimama na kututizama kwa muda mrefu bila sisi kujua. Kisha aliamua kuingia chumbani kwake, hata hakutuambia kitu, ila aliona na kusikia maongezi yetu yote. Shemeji Alex aliniachia, nikaenda jikoni kuandaa chakula. Kisha nilimwambia dada yule wa kazi akaandae mezani, naenda kumwita Valentino na baba yake. Basi nilienda nikagonga mlango wa chumbani kwa Valentino, kisha niliingia nikamuita. Valentino, kipenzi changu, chakula tayari. Haya, twende tukale.
Sawa, nakuja mamdogo.
Okay.
Karibu. Wow.
Karibu chakula mpenzi wangu.
Okay, sawa, nakuja.
Ehe, Valentino. Haya, njoo hapa nikupakulie mimi mwenyewe.
Hakuna haja, kwa sasa dada wa kazi yupo atanisaidia. Dada, naomba nisaidie kupakua chakula.
He? Dada, hapana. Valentino mimi hata akiwa nani, huwa nampakulia mimi tu kipenzi changu. Acha nimpakulie tu.
Nimesema hapana, taandaa dada. Akiandaa mtu mwingine siwezi kujisikia vizuri mimi.
Ina maana hata mimi mwanangu?
Nimesema hivyo, sitaki.
He? Hiyo ni tabia gani unaifanya leo mbele ya mama yako mdogo? Unamfokea mama yako mdogo leo?
Ameondoka kwa hasira, ameenda chumbani kwake. Muache kwanza. Muache, atakuwa hayuko sawa. Ngoja nitaenda kuongea naye.
Nenda, sitaki mtu mimi hapa. Nataka kwa mwenyewe. Valentino, mimi ni rafiki yako, naomba nishirikishe kama naweza kukusaidia tafadhali. Huwezi, na sio rafiki yangu kabisa wewe. Kwani nimekuuzi eh? Niambie basi, kama tatizo ni mimi, tafadhali niambie nijirekebishe.
Kulikoni? Ana tatizo gani?
Hata hajataka kuniambia kitu, ila nahisi kuna kitu tumemuudhi.
Sawa, nyie kuleni, nitaongea naye baadaye. Kwa sasa mwacheni, mpeni nafasi, ana hasira.
Ni kweli. Basi tulikula chakula, mimi, mdada wa kazi pamoja na shemeji. Baada ya chakula tuliondoka vyumbani kwetu. Shemeji aliniambia naenda kuongea na Valentino. Nilimwambia ni sawa, mimi nitakuwa chumbani kwangu. Shemeji alienda chumbani kwa Valentino na kumkuta akiwa ana hasira sana, na alipomwona baba yake aliamua kuinamisha kichwa chini.
Valentino mwanangu, je, unaweza kusema tatizo ni nini? Wewe ni mwanaume, hupaswi kuwa hivyo. Nini kinakusumbua? Niambie, mimi ni baba yako, hupaswi kununanuna hivyo.
Najua mambo yako na mama mdogo. Sikutarajia hivyo kwako babangu.
Umejua nini?
Una mahusiano na mama mdogo. Kumbuka mama huyo ni mdogo wake. Na je akijua itakuwaje baba? Au fikiri hilo? Eh?
Ni kweli mwanangu, ila nakuomba usije ukamwambia mama yako. Nakuomba sana. Wewe ni mwanaume, unakuwa. Utakuja kuyaona mwanangu. Naomba nikuahidi hutaona tena kitu hiki. Naomba tusamehe. Na mama yako akirudi, mamdogo namtoa hapa aende kwao. Ila niahidi hutomwambia mama hili.
Kama utamtoa sawa, simwambii na wala sitaki aumie mama yangu. Ila nakuambia baba, sio kitu kizuri hiki. Sio kitu kizuri kabisa unachokifanya.
Sawa, haina shida, nitafanya hivyo, naahidi.
Namchukia sana mama mdogo, na ikiwezekana aondoke hata leo, kwani sitaki kabisa hata kumuona, sijapenda alichokifanya. Pia na wewe nakuchukia, kwani mama yangu anakosa gani kwenu mpaka mnamfanyia hivi? Naomba umwambie mama mdogo akae mbali kabisa na mimi na akae mbali na wewe.
Usijali, ninalishughulikia hilo. Kuwa na amani. Naomba ukachukue chakula, kula, kisha ulale. Mimi pia naenda kulala.
Basi shemeji alienda chumbani kwake na kisha alinitumia message kuwa Valentino amejua kila kitu kinachoendelea kati yetu, hivyo tupunguze kidogo. Kakosa raha kabisa. Nilimjibu, Mungu wangu, sasa tutafanyaje? Hawezi kumwambia mama yake kweli? Shemeji alijibu kuwa kaniahidi hatomwambia ila kwa sharti. Nilimuuliza sharti gani hilo? Shemeji alijibu kuwa hataki uwe karibu yangu na amesema mama yake akirudi tu anataka uondoke humu ndani. Nilikaa kimya na baada ya hapo nilimjibu, je, utakaa mbali na mimi? Shemeji Alex alijibu kuwa humu ndani hebu tusimuonyeshe hili tena, sitaki awe na msongo wa mawazo, atashindwa kusoma. Mambo yetu tuyamalize nje, sawa Sasha? Mi nikamjibu kuwa sawa, japokuwa nimezoea kulala na wewe, uwe unajiiba unakuja usiku na uwe unaondoka mapema. Shemeji alijibu, ila kwa sasa tuache kwanza, humu ndani huwezi jua, labda ataanza kutufuatilia. Nilijibu okay, sawa, tufanye hivyo, asikwambie mtu. Yaani ilikuwa nahisi hasira, mama yake hayupo, sasa mtoto naye, yani ngoja nitafute chumba na mimi nikapange. Nitahakikisha wanamkosa kabisa huyu mwanaye. Yaani da, maana siwezi kuumia peke yangu. Basi Valentino alienda kula chakula, kisha alirudi chumbani kwake kulala. Siku iliisha, hatimaye siku nyingine tena nilijiandaa kwenda dining kupata kifungua kinywa. Valentino naye alikuja kupata kifungua kinywa. Alikuwa mwenye hasira sana na hakutaka hata kunisalimia. Nilibaki kimya tu. Shemeji alipofika alitusalimia, kisha naye alikaa na kuanza kunywa chai na kuanza kupata kifungua kinywa. Basi baada ya muda tulimaliza, tukatoka kwenda kwenye gari. Valentino alikuwa ananikata jicho hilo hatari, na akaenda kukaa sehemu ninayokaa mimi kwenye gari, siti ya mbele. Nilipoona tu hivyo, niligeuka na kufungua geti, nikatoka nje ya geti. Kisha niliita pikipiki, nilidandia na kuondoka zangu kimya kimya. Shemeji aliuliza, yuko wapi mama mdogo wako Valentino, tunachelewa. Valentino alijibu, ametoka nje ya geti, sijui kafuata nini huko. Shemeji aliamua kutoka kuangalia nafanya nini huko nje. Alipotoka alikuta peupe, akagundua kuwa nimeondoka tayari. Alichukia, huwa hapendi hiyo tabia. Basi akarudi kwenye gari, kisha akawasha gari na kuondoka. Alikuwa tayari hakupenda nilivyoondoka vile. Nilipofika ofisini, nilichukua simu nikamtumia message shemeji kuwa nisamehe mpenzi, nimeamua kuondoka na boda, sitaki kumuuzi mtoto. Nilimuona alikuwa na hasira sana, hata salamu hakutaka kunipa kabisa. Shemeji alijibu okay sawa, ila huwa sipendi hiyo tabia unajua. Nilimjibu najua, ila hata mimi ni mwanadamu nahisi maumivu. Nikiona tofauti wowote ule Ndio maana naonaga nachukua maamuzi magumu unajua. Basi shemeji alijibu okay sawa, nimempa kazi dalali atafute nyumba maeneo ya Kigamboni huko mbali. Nilifurahi kusikia hivyo nakwambia, asikwambie mtu. Nilifurahi sana.